People, my name is Brenda Nyambeki, and we are Trapped But Thriving.
And I'm Mina Penina, aka Adulting.
If you are new here, welcome to this channel, and to the regulars, thank you so much for the support and the love you've shown this channel over the years. Now, I'd like to introduce to you, as she has said, her name is Mina Penina. Welcome. So we will be doing this channel together with Mina Penina.
Yeah.
Wapi makofi yake tena? Yeah. So hi Mina, how are you?
Nimepiga makofi. I'm fine. I'm doing great.
Karibu sana.
Asante, asante.
How is adulting? Yo.
We?
Where? On the real though, how is adulting? Una feel aje?
Siwezi complain.
Pumua, pumua, do.
Acha nipumue. Adulting is just adulting. Hata nyinyi mnaweza sema adulting, we?
Adulting is adulting. No. Mimi, I think my adulting has just been we. Hey, enyewe ndo maana watu wanasemanga we.
We? Yo.
Yo. Because mimi, hey, unajua tukigrow up ulikuwa unaona cousin yako ama auntie yako who's 28 years old hana job, ulikuwa unaona hayuko focused.
Wachana hata na job.
Now I'm that auntie.
Wachana hata na job. Auntie, una expect yani akuachie. Kuna wale maanti wako na do na wale hawana.
Mado.
Sasa ule mwenye hana akikuja anaenda hivyo unashindwa sasa mbona huyu anipei do?
Mbono hayuko focused.
Mbona huyu hata na
Mi nakumbuka nikijudge akiwa mi nikijudge makazin zangu na auntie zangu wenye well, slightly older, or rather were older.
Sasa tumefika hapo sisi ndio wale
Wanasema vile hawako serious, hawatafuti kazi.
juzi nilikuwa
Niko, I am 28 years old.
hauna kazi.
Sina a stable source of income.
But you're thriving.
One, but I'm thriving. Sina a stable source of income.
Adulting.
Sija figure shit out. Like na feel to me wing it. Nikiamka I wing it. Like it's a day at a time.
Yeah. Adulting, like most of it ni just taking a day at a time. Bora me na feel bora the important things are done.
Which important things?
We just rent.
Waking
Umeamka uko na miguu uko na mikono.
siku hizi hata food by the si priority.
Bora once umekula once a day ama twice.
Unaweza kula one meal a day.
Bora tumbo haiko.
Hata Amerix approves of it, one meal a day. So we're on the right track, right?
Exactly. Tuko tu sawa. Unajua juzi nilikuwa like ushaikuwa na stress, then unaangalia hivi unajiuliza like people have so much stress na bado wako na nguvu ya kutembea. Like unaangalia hivi watu like bado mnatembea.
Kwani wanafaa kudu?
I don't know, sijui ilikuja tu kwa mind.
Wait, wanafaa kudu? We kwani ukiwa na stress utembeangi?
Yani ujaishikwa na ile ugonjwa ya pesa. Unaijua?
Eh.
Ile ujui nasikia aje, nasikia tu sijui aje.
Niko tu, niko tu. Una feel aje?
Ile nasikia tu sijui aje.
Sijui, but si okay, yeah, true.
So I was like, yani people have like watu wako na nguvu. Unaweza kuwa una go through so much, but then mtu anaamka tu asubuhi.
Life inaendelea.
But miss sometimes
Hata mi nimekam kurealize kwa this adulting thing, because I won't lie. I thought, for me, I wanted to get married at 25. I was actually telling my person the other day, mi ningeolewa 25 sahii ningekuwa nishatoka kwa hiyo marriage. Because where at 25 I am married, hiyo singe hack. Juu na feel sahi I'm 28 years old, but bado sina, nataka vitu more.
si utuulize sisi wenye tulijaribu at 20, 23.
Yo, you want to talk about it? How is it?
Like why was I married? Like it was not si marriage. Si mnajua hizi vitu si.
What happened? Ebu tuambie, tupe tea, tupe tea.
Tulikuwa tunaishi pamoja.
We are here for the tea.
Tulikuwa tunaishi pamoja. But I thought sijui I thought I'd ace it. But then nikafika tu mahali.
You thought wrong. You thought wrong.
Manze.
But you were young and stupid.
Ni nini nilikuwa na, mbona nilikuwa natafuta mapenzi hiyo time?
We tuambie, 23. Unajua mi 23 nilikuwa nafanya nini?
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na perambulate. Mimi ni
At 23 nilikuwa na ball.
oh, 23 ulikuwa na boli ya nani?
Yeah.
Ya Baby T. For real.
Imagine.
Hey.
Then nikaturn 24 hivi the next week nikamzaa. Yeah.
So how was
But
it's okay. Wacha tupumue kwanza. It's interesting how Every adulting journey, like for me, my adulting was characterized by grief and loss. Me, I lost my mom when I was 21. I feel na time mamangu alikufa ndo time nilikuwa like by the time my mom was dying ndo nilikuwa najidiscover, nilikuwa na nimeanza ku know shit about myself, the kind of fashion I like, what I don't like about men. I had figured out, like I was trying to figure out my relationship with my mom at that time. And then she dies.
Yeah.
She dies when I'm My mom died when I was 21. I graduated when I was 22. No, I graduated in 2017. I was 20.
Bwana, hesabu inakataa. Bora uli
Yeah, no, niligraduate nikiwa 22. So, me adulting yangu ilikuwa characterized na grief and loss. That's what I'd say. Because now clearly yours was characterized by your baby girl.
Ehe.
Yeah.
We.
Which was Ebu tupe story.
Eh.
Tupe story. Uli try marriage. Marriage. You did marriage.
We.
You were married.
Marriage did me. Nilidhani nitaiweza, but I think maybe now naweza jaribu tena, but sasa nikuwe the wife, not the husband in the relationship.
Ah, that Mina, uko na shade? Umethrow shade. You are the husband. What was the husband doing then? So clearly there was no wife in that relationship.
Nilikuwa wife na nilikuwa husband.
You are both wife and husband. Oh my God. It was that.
It was that I don't know. Story for another day, but adulting imenipeleka mbio considering the fact that this is a niko na mtoi sasa, nafaa kucater for mtoi, sina job. Hey. But my parents have played a very big role. But tuko manze job.
Producer hapa ndo unatupea tissue because you know.
She is sahi ako 5 and
Eh. Oh. You've done a good job.
najiambia
I think pia what we do wrong is at times we don't give ourselves the credit.
tu yeah. Kila saa uko you just beating yourself about it every other time nini, but as the days go by, unaangalia, you look back and say, ni mimi nilipitia through all that na I'm here, I'm acing it.
Because mi nilikuwa na, yeah, you just beating.
Like nini ilikuwa like shida ilikuwa like unajua every other milestone ukitoka uko like, ah, na ni mimi, by the way, ni mimi, yo, you know.
Ni wewe by the I know.
Kama sahi sijui kuna billboard nieke tu, yani mtu wangu ameka 5 5 9.
Ako 5, si ndio?
Yaani kwa marriage yako wewe ndio ulikuwa unaambia bwanako kichwa tu, naeka kichwa.
Zibi hiyo itarekodi. Oh my goodness.
Wacha tu nikuache Zebi.
Una feel mtoi wako ameplay a role in your adulting journey?
Like na feel
Do you feel like she was, you, how do I put it? Like, did God give you, are you comfortable saying her name?
yeah.
You're comfortable? Do you feel like God gave you Taraji for a reason?
Yes.
Maybe pia wewe ulikuwa umeenda sana.
Yes,
God akasema, umsupa, wacha nimtulize.
I feel God gave me Taraji for a reason, because in that relationship nilikuwa na all the reasons to walk out, but I didn't. Why?
From the marriage that you were both the wife and the husband.
Wait, wacha kuinsist. Ni nini?
Oh, sorry, madam.
Wacha kuinsist. So like I had every other reason to end the relationship, but I didn't until nika get mtoi. So I guess alikuwa tu lazima, ni lazima akue.
Yeah.
So pia yeye anipiga, brother yangu ndio nisho, mtoto kama sio mtoto wewe, ayayayaya, wewe alikupiga break moja, wacha tu. But yeah,
Unafeel kama ungekuwa na Taraji bado ungekuwa kwa hiyo marriage?
nikidu ningekuwa Dubai.
Oh. Hey, shaking your nini on a yacht in a tongue.
Shaking my nyash in a yacht. Eh.
For me, I think hata mimi, but it's, I don't know what to say, everything happens for a reason, but there are times things happen, but you're not, you try looking for the reason how nini. Because me, as I've said, my mom died. Mamangu alikufa tu time yenyewe. Unajua vile flower inaitongwa kublossom. Like na feel ndo nilikuwa nimeanza kublossom at that particular point in my life. Because my mom died when I was in third year. So na feel I know things about myself because I was raised by a single mom. And when I think through over the years, My mom alitry. So mamangu hakuwa na I think my mom didn't have the emotional capacity to be with the three of us, sisi wote, like at the same time, like I handle my brothers na mimi. So there are things I kind of missed with my mom. So hii time yenye ana pass ndio na feel ndio time yetu mi na yeye, like tumeanza kukua mabeshte, tuko tight, tunaongeleshana, ananiuliza kampo iko aje nini, like ndio exactly.
Ndio ilikuwa time yako. Yeah. Like sasa ndiye amekuwa best friend yako hiyo time.
Alafu hiyo time ndio ana pass. So time ana pass na have kufigure hii shit on my own. Ah, mi nakwambia nakanga hivi najiuliza, oh shit, nimesurvive saini 6 years without mother. I'm like, ah, hakuna kitu mnaweza nishow mimi, nothing. Kama nimesurvive 6 years without my mom, hakuna kitu mnaweza nishow. So yeah, for me, my adulting journey was really, grief and loss really played a big role in my adulting journey, because from then is when I realized so many things about myself, and it hit me. I started therapy, was it 2021 or 2022? And that's when I realized I should have done therapy a long time ago. Even when my mom died like this, I should have done therapy. Because kuna vitu mob nimefanya over the years. Najiuliza, the hell, Brenda, what were you thinking? What were you thinking? But then unakaa chini unajiambia, I was doing this because either I was really looking for something to fill this gap, the void that madhe ameacha.
Void, yeah.
So for me, grief and loss played a big role in has played a big role in my adulting journey. And so sai tuna wing it, as you've said, a day at a time.
Yeah.
Unaamka leo kunaharibika, unasema fuck it jamani.
Fuck it. Unaendelea.
Unasema sawa, you know what, next year oh, tomorrow we try again, the next hivyo tu. So you unadhani what is the biggest challenge you faced ever since you became an adult? Tangu uende upewe hiyo kitambulisho uambiwe you are on your own. What's the biggest, you'd say, what's the biggest challenge umeface?
What is the biggest challenge I've faced? Kwanza hiyo nini, kukuwa na mtoi, starting life afresh on your own with a baby, hauna job.
With now baby T.
Like, and then you unajua as much as maybe your parents or your relatives might be there for you, inafika point unajiambia like, this is my life. Always people can't like kukushikilia every other time. So you need to, as much as people wanakushikilia, unafaa pia kuonyesha that unanishikilia si ati forever, unaona? I have to pia find myself, find juu, because if I don't find myself and there's another child looking up to me, so atakuwa tu like, hey, we
Find myself, yeah. Actually, depending on you. Actually, that's depending. Yeah, hajui anything about kuhustle.
yeah, anajua mommy will do, mommy will, hey.
Mommy, yeah, mommy will buy me toys.
Kama juzi ananiambia, "Mommy, you're my superhero," and I'm like, yo, mi ni superhero, man.
What? Saizi uko na how much kwa M-Pesa?
So so I am barely holding myself together.
Ulikuwa na how much kwa M-Pesa tia kikwambia hivyo?
Mbona unataka kuniaibisha? We. Bora amekula, bora mami buy for me, nimebuy, ah, tuko tu sawa, tunasonga tu polepole.
Ah, but I hear.
But alafu kutafuta job in Nairobi,
Oh my God.
kutafuta job in Nairobi imekuwa job. By the way, watu wanafaa kulipwa kutafuta job, kuapply jobs.
Yeah.
Ukiapply unatumiwa kakitu,
Kakitu ulisikia where?
kwa sababu we, dear sir stroke madam.
Unajua the worst part ni hata wa replyingi. Mi afadhali uniambie tu cheki Brenda itaweza, rather than kunyamaza.
Hey.
Unajua tu uko na barua yangu na CV yangu hapo na hausemi anything. Hiyo ndio kitu bo.
We wacha, we kwanza kuna zingine zinasemanga they'll get back by sijui next week on Monday. If sasa una anticipate, unasema siku inaisha, unajua tu hiyo imeenda.
Next week on Monday ikifika, hiyo hiyo imeenda. We
Ama umeenda interview hadi unaona, ah, hii nime ace, niko na job. Wapi? They don't get back.
adulting. Me naweza sema the biggest challenge I've faced is, I think, ni identity crisis. I don't know, maybe tunatumianga tu hizi terms But I think for me imekuwa identity crisis because, which I will go back to the point, yeah, when I lost my mom, pia mi nili lost, by the way.
Mm-hmm.
Like, juu siku hizi nakaangi najiuliza hizo nini nilikuwa na do back then. So for me imekuwa trying to find myself again after losing my mom.
Mm-hmm.
And now, as you've said, you had to, ilibidi ujiambie, sawa, mnani support, but at the end of the day I equally need to stand up for myself because I have baby T.
Yeah. Mm.
So it's the same thing. After burial, unajua watu wanakuambia usijali, tutakuwa na wewe.
Eh, matanga inakuanga poa kwa wenyewe. Mali unaenda tu unasema pole, alafu unarudi.
Pole, alafu unatoka.
We, ikikuwa kwenu utajua ujui.
But ikikuwa kwenyu, what people will check on you. Mi nakumbuka my mom died in July, tukamzika August, nilirudi shule September.
Mhm.
People will call, check up on you, unafanyaje, M-Pesa kidogo here and there, unajua.
Mhm.
Hiyo ili happen hiyo semester ya October, November, December, I was okay. Come January, calls ziko, but sasa zimereduce, una get.
Mhm.
So hapo ndo ina, so I'm really trying. I haven't, I'm dealing with my mom's death. I am back in school. Like, mi na feel vitu mob zili happen hiyo time. And then this final year I need to work extra hard. Kuna projects nini ndo ni graduate.
Mhm.
So mi loss ya madhe ilikam kuni hit, I think after nime graduate ndo I was like, oh, kumbe sikuwa nimemourn madhe. So in a way I got lost.
Mm.
So kutry kujifind after that, imekuwa safari. But a step at a time. Sai I can say I'm okay. Yeah, for me imekuwa identity crisis. I will not lie, identity. Because hata nakumbuka nilidate after my mom died, sijui nilidate, akinajiulizanga nilikuwa nafanya nini.
Si ulikuwa una sample.
Nilidate mtu sijui, Brenda.
Sampling, sampling, sampling.
Yani hadi nakaa najiulizanga, jamani.
Kuna kuanga nao wase, by the way, unajiuliza eh.
Not good at all.
Unajiuliza what the, but I think hata mi nilisuffer na identity crisis cause sahii saa hiyo ndio nimezaa, nimerudi home, mi ni mdogo, alafu I'm like, sasa kuna mtu atainipenda tena kweli?
Identity crisis. Plus we ni mdogo pia.
So you're like, kuna mtu atainipenda tena kweli?
Oh yeah.
Niko na mtoi sasa, you know, anyone that comes uko tu like, ah, kumbe unaweza nipenda bado. Then unapata tu mtu mwenye ako just there anataka mambo yake, story ishe. Kuna mtu mwenye anakudanga, mtu anakulead on. Yeah, why boys can lie.
Men can lie.
Yo, men
Walai.
can lie. Yo, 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 yo.
Alafu unajua the worst part sasa ni,
Alafu sahii uko that word
exactly, that's what I wanted to say. Anajua you're really, you're vulnerable.
ana
So anajiambia huyu ndio target, lazima nitandike.
huyu nataka kutandika hii.
So unaingia hapo ukijiambia I'm in love, I'm in love.
Alafu sasa, alafu unajua for a single mom, saa hiyo mtu mumeachana nini nini, hauna time ya sasa huyu mtu amekulead on nini nini, alafu amekuwacha hapo katikati, hauna time ati u heal from it.
Huh. Hii aki wewe
Mtu yeye anakuhitaji, you need to like usimame juu hauna hiyo time ati oh sijui oh hapo unaenda manze unakunywa tu maji, unajipea nguvu, nipe macho nione.
unalamba glucose ukisonga. Hata saa hizo labda hata hakuna glucose.
Hey, unaomba tu Mungu akupe macho uone nani ni nani na usonge because
Ai, we
like sa hiyo like una feel too, I don't know, una feel too like you can, alafu sa hiyo unajua, I don't know how to explain it.
ai ina feel, I think ina feel uko na kidonda, time inaanza unajua ikiform ile scab hiyo ya black, tena mtu anaichokora anaitoa, alafu unajua kituanga tena damu inatoka tena, unarudi square one.
Ehe. Hauna exactly.
So ina feel hivyo uko na kidonda imeanza tu kuheal, hiyo ngozi inaitwa, I think inaitwa scab, haijaform vizuri ile yenye hata kuna time ukitoanga haitoangi damu, but hii mtu ameitoa tu rrr.
Alafu kama zile nini, hapana, inakaa kama ile yenye high school, sijui kama mlikuwa mnafanya hivyo high school, mnachora tattoo na compass, alafu ikienda kuheal mnatoa tena unaanza.
Mnatoa, eh. Mulifanya hiyo shit.
Was that yenye mkufanya?
Mi na we in this, but mi mlichora na
Hukuona watu wakichora tattoo? Mi sikuchora.
mi najua watu walitoboa na masikio na miba.
Watu walikuwa wachora
Hiyo
Brenda,
tattoo bwana,
shit.
wewe ulikuwa era gani hiyo?
magangster. Ati?
Brenda, hamkujichora na campus?
Alafu narudia na biro.
Watu waliji ama sikumbuki.
Kitu ilikuwa uchungu bana, shit.
Alafu unarudia na biro. Watu wanarudia na biro sasa ndio ikuwe na color. Hukufanya hiyo? We si we ni wajuzi.
Mi I think mi sikufa.
Hiyo hizo enzi.
Mi na nili cheki mtoto.
Uswe. Manze.
Yeah, so manze. But anyway, I think as cause no one, if kama ushaipatana na watu wazee, hata watu wako in their 40s, wanakwambianga no one has their shit figured out. No one.
We kuna nini?
Una kuna mtu atakwambia kona their shit.
Enyewe wanaume kuna watu wanakuanga funny. Kuna enyewe we meet different people every other day. Kuna msee mwingine nimemeet. Sa hiyo ndio nimezaa. Nilikuwa ile time nikizaa nilikuwa nafaa kwenda attachment. Nilifaa kwenda attachment ndio ni graduate. Ilikuwa 2018 nilikuwa nafaa kwenda attachment ndio ni graduate. So sikuenda. So hiyo attachment nikafanya mambo yangu, nika wekewa grades nini nini, so I was supposed to go graduate. So I meet this guy and then he's like, so uko na mtoto? I'm like, eh. So umegraduate nini? Nikamwambia bado si. So before niulize hiyo, he was like, mi nashangaa why people go back to study, like you're 20, you're 26, you're 25, bado unasoma degree. I'm like, kwani watu wanafaa kuwa wanafanya ati in your late 20s, 26, 27, you should be at the peak of your career, your shit together, sijui ni nini.
Kuna watu wanafaa
And I'm sitting there,
ndio umemaliza tu attachment.
sina hata na sio ni diploma nime, so and I'm 20, so huyu mtu hata atani judge, so acha tu ninyamaze. Kuna such people wako like wanafikiria like your life inafaa kukua okay, primary, high school, university, you get married ama ni get kids ama ni,
But anyway. But hata mimi, can I be honest? I wanted to get married at 25. Hiyo time nilikuwa nishajua nitakuwa nafanya, wacha ngoja, nilikuwa najua nitakuwa nafanya kazi kwa bank, navaa high heels every day to work.
but unajua nini by now? Yeah.
Nilikuwa nataka kuzaa by 30, nilikuwa nimemaliza kuzaa.
Watoto wangapi?
Nilikuwa nataka hiyo time nilikuwa nataka watoto wanne ama six. I wanted six kids.
Ulikuwa uzae 6 kids from 25 to
Nakwambia, sinakwambia ukiwa mjinga, hata Biblia inasema nilifikiria kama mtoto, nilicheza kama
ni bilia gani?
There's a verse that's even there's a see there's a verse that says when I was a child nilifikiria kama mtoto. I look for that verse.
Well, look, tutailink hapo chini.
There is. So mi nilikuwa najua by juu nilikuwa najua na graduate na 22. So nilikuwa nipate job maybe hapo 23 kwa bank. Please, specifically kwa bank.
Sawa.
Nikuwe navaa heels kwenda job every day na drive, nianze kupop.
Umeanza kazi na una drive?
See, no, go back to that verse. When I was a what?
Sawa.
Thank you very much.
Okay.
So by 30 nilikuwa nimemaliza ku pop those babies.
Babies.
Sasa nirudi 4.
Hero.
See my life. Let's laugh together.
Na mtoto mmoja ako wapi sahi?
Hata sina mmoja.
At least nilikuwa na moja. Mi by 25 nilikuwa niko na bwana, niko na watoto at least wa initially nilikuwa nizae watoto wanne, 2 boys, 2 girls.
Hata mimi we bado unatakanga wanne, mimi na kwani walichange?
Juu sina bwana.
Utapata tu usikonde.
Ilikuwa nipate 2 boys, 2 girls. Sikia vile nasema ni kama nitaeka boy, boy, girl hivyo.
Utajiwekea.
Na nikuwe na Range Rover yangu by wachia tu hapo.
Hata at least mi nilikuwa tunajua ni gari, mi sikuwa najua ni range.
Mimi nilikuwa Range Rover. Range Rover ni Vogue ama?
Hey. Hey, we. Mi nilikuwa tu sawa hata na kadudu.
Yeah. Mi kadudu hapana. Because wacha tu. Because I
Yo. But anyway, ni life. Ndio maana tuko trapped na tuna thrive bado at the same time.
such is life, man. Yeah. Unajua kuna best yangu alikuwa, unajua there's a friend of mine tulimaliza campus, then akaget tuliolewa.
Tuliolewa around the same time, tukapata watoi around the same time. But
Hiyo time, ngoja nikuulize, hiyo time yenyu kulikuwa na hiyo wave ya
ah, wacha nikushow hiyo time sasa. Yeah.
Juu time yetu pia kulikuwa, ulikuwa unasikia tu sijui nani ako na ball, nani ako na ball, nani wajiuliza, what am I doing with my life?
Wachana, kulikuwa na time, kulikuwa na fake P2 zimeingia Kenya. Hiyo time ndio tulipata mimba wengi.
Oh, eh.
Alafu kulikuwa na strike uni.
Yeah. Oh, eh.
Fake P2 strike. Ah.
Wasa mko home, or rather amko kampo na P2 naye ni fake.
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Ah, triplets.
Wakatunyorosha. Sasa wangeka fake Panadol. Jamani. Fake P2. What was that really?
Ai, jamani.
But anyway, so udem alikuwa married, akapata mtoi, nini nini. Then they separated they did separate first. Babake akadie. Madhake alikuwa shapass kitambo tukiwa high school, I guess. So budake akadie. Then wakaseparate. But then after a few months akaget job, so akaweza kusupport. Sasa unaona mimi venye nilirudi, I had to go back home. So I guess pia life ina balancing. Unaona sasa ye hana wazazi but ako na job na ako na mtoi.
Ako na job, eh.
Mi sasa niko na wazazi, sina job na niko na mtoi.
So ukarudi home.
So life ina balance tu pia venye watu wamekuwa na experiences huku nje. Adulting is inatunyorosha proper.
Mi sijui, mi I think naonanga ni kama tuna beshte zangu wana thrive. But unless you get to ask them, are you okay? What's like, unless you ask someone on a personal and intimate level, ndo mtu ana open up. Mtu anakuambia, unajua, mtu anaweza kwambia ako job, but hata hajalipwa job, sijui hiyo salo zao hazija come for the last hata 6 months.
Si ndio? I have a friend.
But ana hope zikikaa,
Mimi naye mwezi wa kwanza, wa pili uja, ah, bwana.
unajitoa.
Very fast.
Mi najua.
Siwezi fare natoa.
Hata mi naangalianga mabeshte za kuna watu wako patient huku nje.
Mi sina hiyo patience.
Unapata mtu hajalipwa hata 3 months, but anakwambia tuna hope tu ita come through. Tuna hope tu ita come through. Mi niko na mabeshte.
Okay, mi wacha ni hope ita come through nikiwa nje. Si ati
But sasa kuna the fear ya ukitoka wanaweza kosa kukulipa. I think that's why most people choose to hold on to their jobs with the hope that do ikikam mtalipwa. So unless you get ku ask mtu, like, are you okay? Me, there's a day a friend of mine asked me, how are you, Brenda? Aki nilijikuta tu nimelia. Woi, nililia. Ukiniuliza hata nilikuwa nalia nini. So afterwards I was like, nikamwambia, guy, aki, I'm so sorry. I think I've just been having a lot on my head. So when, like, umeniuliza hiyo swali, nikashtukia tu.
Nduka like you're not really okay.
You're not really, so unless you get to ask someone on a personal and intimate level, like, Mina, are you okay?
Si ndio nakushow watu wanatembea tu huko nje lakini they're not really okay.
Brenda, are you okay?
Sai hata ukisimamisha mtu umuulize, "Are you okay?" mtu atakulilia bwana, utashangaa.
Plus na feel tuko ni tabia mbaya tuko nayo siku hizi, but na feel we need to stop it. Like, siku hizi hatuna hiyo community around, like around. I think growing up you'd see, mi nakumbuka my mom would have a problem and she'd comfortably call the sisters or the friends and tell them, yo, mnipe pesa Brenda arudi shule ama nikae naye kwa hii nyumba, you get. Siku hizi na feel tuko so
Tuko
tuko hivi. So like mtu ana opt akae tu na shida zake, ajiambie, you know what, acha tu nikufe na shida zangu.
Yeah.
There's a friend of mine I bumped into the other, no, acha niseme the other day, sometime back, I think around last year. I knew, unajuanga wale watu unajua udem after kampo haendi kutamak. Mi nilikuwa najua udem haendi kutamak.
Yeah.
So we meet in church. I ask her. So ile tu kupiga story nini, then she tells me she's not been okay. She's been having, I don't know if she was depressed or something, but she was just not okay mentally. So in my head, I'm like, are you, like, but unajua you can't, huwezi ambia tu mtu, are you for real? But in my head, mi nilikuwa najua atatoka after kampo, ana acid, like magigs zitakuwa zinamgoja huku left, right and center. But hiyo time tumepatana, ananiambia she's not been okay. She's been getting gigs, yes, but time anakaa hivi kuanza kufanya hiyo gig, there's just something that happens. So ana realize I need to deal with my issues. Anataka kudeal na issues zake, but hajui aanzie wapi.
So by luckily your time nilikuwa nimeanza therapy. So nikamrefer to that place aende therapy. Of which luckily ali go for therapy. She's now better. So I think we just need to have that sense of community. Like yenye, unajua vile Alcohol Anonymous function. Kujeni tu, hatutawajudge, come to talk, we talk about it and we just share whatever we can, we share whatever problem you have. If we have a solution, we'll try and assist. If we cannot, I'm sure there's someone or there's a way out.
Yeah, unajua hata there's a time nilikuwa like when I moved out, I had my friends over. My
The first time when you moved out?
nikiishi sasa like this year, I moved out this year.
Oh, mm-hmm.
So my friends came over kujua mahali nakaa. So unajua ile mko like, yo, you can come, sijui nini, we spend like the weekend pamoja. Okay, fine. So akakuja. Then tukiongea tu nini nini, then a friend mmoja akaenda kwa bedroom. Akakaa akakaa, tuko like, eh, are you okay? So ako like venye tumeongea ana feel like sasa analia.
Overwhelmed.
We are like, we didn't know you were struggling. Like unajua watu wako out there, you think just mtu ako tu sawa, but deep down mtu ana battle something, ana nini, anashindwa atai let out, ataitoa saa ngapi, ataitoa wapi, unaona?
Yeah. Mm.
So I guess but she was okay afterwards. Unajua after tushaongea tu, at least alituambia ni nini shida, tuka nini.
Mlimpea solution. Ah, okay. Mm.
Yeah. Check on your friends, y'all.
But I think pia, in as much as we task people to check on their friends, I think equally you as an individual feel like you, I think you need to get some, tafuta mtu mwenyewe unaweza connect naye umwambie tu, nye mina ni kubaya.
Adulting. But unajua siku hizi imekuwa
'Cause I get siku hizi unaweza feel hiyo uoga ya kuambia Brenda, Mina, Kevin, nani nani, kuna hiyo uoga.
yeah.
But just get that one person. And mi nasemanga isikue inaweza kuwa yes, you're one of your family members, maybe you're close to one of your siblings, but mi huona saa ingine ni poa ukuwe na a different opinion. So tafuta tu hata kama ni mtu mmoja ama wawili waambie we wasi ni kubaya.
Kina niramba.
Ati kinaniramba because unajua there is mimi naweza kuwa nikikutext, hey sasa tu chat tu casually, you're like, hey, niko poa nini hivo, but unaniambia tunaambiana tuko poa, but hatuambiani the deeper details you get.
Yeah, lakini yeah, very true.
So maybe just do a phone call, mwambie iko hivi na hivi na hivi, ama just meet up hata kama ni chai tu ya 50 bob ya so muongee tu hivo. 'Cause we msi tusi dedi manze na
Mi hata mi would try as much as I can kucheck on my friends, hata wewe unajua. Mi ucall.
bitch, what are you insinuating? I don't check up on you? Feed idiots.
Si kusema hivyo.
Feed idiots.
Pumua. Pumua.
Sawa, ehe.
Mi would try as much 'cause saa zingine unaweza, unajua si assume unaona status, mtu ameupload status nini nini, ah, huyu ako sawa.
Status nyinyi ndo mnapeananga tu pressure. Unaweka status uko unaweka mtu anaweka status ya last year akiwa Diani ama Mombasa na saizi amelala njaa.
Nyinyi akina nani? Nyinyi ni akina, kama unapewa sasa
Mwache hiyo tabia by the way.
tunamsaidia aje?
Juu mi in my head nita assume huyo ako sawa.
Inakuwa ngumu kumsaidia.
Juu sasa mi nitajuaje hiyo video ni ya last year? Ukiniekea video ya Mombasa last year, I'm like, ah, this mama is having fun, you know? Go girl.
But unajua saa zingine mtu huweka tu hivyo ndio ujipe moyo.
Usinikumbushe aki weekend inafikanga kama una form uko kwa nyumba ukiangalia status za watu unaweza chukia maisha yako.
Hapo sasa unajiuliza tu wa
So mi siku hizi weekend na tryingi sana nisiangalie status. Kama sina form,
hujaona. Wewe wachana za WhatsApp, wachana nazo.
Instagram, TikTok.
Ingia pale Instagram. We. Utajiuliza, ye?
But then pia kuna issue ingine ya if like you've said, if you're constantly checking up on you, it should be a two-way thing.
Yeah, cause kuna
Don't check up on me ama don't come to me just because you need something.
most of my friends I used to check up on them. Naweza eka credit ni kucall tuongee tuongee ni find out how are you. Alafu una find out you've been battling a few, like a lot of stuff. Tunaongea nini nini. But then nikaona It's a one way thing. You don't call to check up on me like, oh, unaendelea aje, nini nini. Now I am also going through a lot to sacrifice my time to check up on you. Na you don't see that, you don't reciprocate the energy. So pole kama siku hizi unaona I don't check up. Haikukua two way, so.
Especially kama we are both, I think, especially kama we are both, like now we are adults and we know how tough it is. Me, if I check up on you today, check up on you next week, check up on you the other week, akivo ndo nimemaliza. Hivyo, mi sita check up on you tena.
Unaishia.
Ah ah. Juu pia mimi, I need the energy to be reciprocated.
But unajua
Plus, sitaki tu kucheck up on ya poa sana mambo yeah mwele thank God hivo no tell unajua the way you and I talk, tuambiana, ah, nipigishe story nikienda mahali fulani, and then in the process tunaambiana, eh, nakwambia pa sijui nini nilifanya nini nafanyika. We end up talking about issues that we are dealing with.
Yeah.
So yeah, mi sitakangi tuza poa sana mambo, alafu if I check up on you alafu niambie, yeah, I'm okay.
Usipunguze, punguza tu hasira. Si kama ako okay, ako okay.
Sawa basi. I'm like, unajua sasa mimi nimekufikiria, nimekuja na psych inbox.
Na si ako tu sawa.
Hey, adulting.
Kama ako sawa si kama ako sawa si umefind out ako,
Ka uko sawa, mi niko sawa.
si umefind out ako sawa, enda.
But Sierra, at least unajua ina feeling nimekuja na energy, niaje Mina, alafu uko poa.
Mi nachukia hiyo kitu by the way. Nakuja na energy alafu unaniambia. Mi kwanza hujaambia mtu, "Hey, how are you?"
Fine.
Fine. Kwenda bwana. What do you mean?
Adulting, ako fine. Kubali na usonge mbele.
Kwanza kama ni text. Ati hey, how are you? Alafu ananiambia hey, H-E-Y. Namaliza hivyo.
Na umeka Heey.
Why? How are you? Na kati hapo.
We kubali fine na usonge mbele. See, you wanted to check up on me and I'm fine. What else do you want, Mina? Zoea na usonge mbele. Because that's what adulting is all about, you know?
But unajua as much as tunaweza sema,
Producer.
Dem ni destructive.
Sana.
as much as tunaweza sema, you check up on someone once, twice, thrice, and they don't check up on you, maybe the fire is too much on their side. Unaona?
That's deep. That's very deep.
The fire is like
Hey, Mina, you can be deep.
kwenda.
Si aite wazima moto.
Hey.
Like you see, tunaweza kuwa tuna go through a lot sisi wote, but my fire is much more than yours. Unaona? So like una need to contain yours kidogo to be there for me so that tuzime moto yangu kwanza ndio unaona tunaweza angalia situations like in friendships, like you're dealing with way much worse things than I am, so I can put mine on hold kidogo, we deal with yours, alafu yako ikipungua at least kidogo ndio to deal na, unaona?
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Ndio to deal that's understand. Yeah, that I get.
Nakuaga hivi. Yako ikipungua kidogo, tunaachana na huyo mwingine. Nijipange.
Achana na zee.
Kila mtu na shida zake.
Hapo ukianza kusikia producer sasa hii episode inafaa iishe. Ukianza kusikia ndio mimi tunafaa kumaliza hii episode. But yo, I think adulting is not easy and we need to give ourselves grace.
Yeah. Don't beat yourself up about it so much.
We need to give ourselves grace.
Mi najiambianga bora niko alive and alafu the important kwenda bwana.
Kiki. Oh, kiki. Oh.
The important things nimefanya, hizo zingine tunasonga tu. Besides, we're not here permanently.
Me I think siku hizi hata mi naonanga hata one day at a time ni mingi. Me I think I take it 1 hour at a time siku hizi. Nikiamka saa 5, saa 6, yani
Hey, soft life gang, man.
a day at a so soft life kitu gani?
Unaamka saa 6. Unaamka saa 6.
Naamka kudu.
Save breakfast.
Naamka sina exactly nikiamka saa 6 by the time nichangamke.
Hiyo una save breakfast ni ukule
Hey! Hata hiyo like by the time nichangamke, tuseme nifanye fanye 1 2 3 ni saa 9 najiambia, ah, naweza tu pika supper one time 5 One meal a day.
No, na hiyo story imeisha. One meal a day, ah.
Adulting dog. Si ati naamka saa 5 juu niko na So So mi siku hizi hata mimi I just take it a day at a time because nilirealize pia tunajipianga pressure.
Kwenda huko.
Maybe ulikuwa una chase gigs, una chase job, uko disappointed. Yani mambo ya dunia yatapita.
Utaiacha.
So yeah guys, I think now we need to wrap this episode.
Yeah.
Aya, how do we wrap it up?
It's a wrap. It's a wrap, guys.
Huwezi wrap hivi.
Adisea.
Mina ulilelewa wapi? Ulilelewa wapi?
Mi nimelelewa hapa kule, wacha tu.
Anyway, guys, let us know what you think about adulting, and you can share your stories as well.
Yeah.
Remember, we are trapped but thriving, because in as much as adulting inatupiga character development, we
We are still acing it.
have to actually.
Juu utadu?
Utadu, hakuna kitu utadu na life lazima isonge mbele.
Utadu. Yeah.
So guys, remember to like, comment, share and subscribe.
Share, subscribe.
And you can follow us on our socials. Mina, what are our socials?
Mina Penina.
And I am Brenda Nyambeki. And the name of the channel is Trapped But Thriving on all socials.
Trapped but Thriving.
Till next time, guys. Yeah, it's a wrap.